Mstari wa 18. Haleluya, haleluya. Nasikia Bwana yupo kwa ajili ya kufanya kazi yake hapa. Nasikia connection kubwa ulimwengu wa roho, kuna kitu nakisikia ndani yangu. Nasikia kuna kitu ndani, nasikia kuna kitu ndani yangu. Hebu sema amina. Nitafundisha ushindi wa mtu aliye na Yesu. Ushindi wa mtu aliye na Yesu. Hebu sema amina. Sisi tumeokoka. Nitasoma tu kitabu hicho kimoja, alafu nitakufundisha, alafu twende tukale meza ya Bwana. Nenda kitabu cha Wapili Nyakati 13. Tuna sababu ya kushinda kwa sababu Yesu alikufa msalabani. Tuna sababu ya kushinda kwa sababu aliyekuwa laana aliingia laana kwa ajili yetu ili sisi tusiwe na laana. Tuna sababu ya kushinda kwa sababu ni mmoja aliyewangwa msalabani kwa ajili yetu. Tuna sababu ya kushinda kwa sababu aliyesema imekwisha ameshamaliza kila kitu. Tuna sababu ya kushinda kwa sababu nguvu zetu haziwezi kutatua tatizo lolote. Tuna sababu ya kushinda kwa sababu Mungu wetu anatawala na anaishi milele. Hebu sema amina katika jina la Yesu. Wapili Nyakati. Na kama kuna mtu ana hofu au ana kitu kinamsumbua, basi nimtie moyo, Yesu yuko tayari kumsaidia. 13 mstari wa 18. Sita hapo ingewashwa ingekaa vizuri. Haleluya, haleluya. Washa taa hapo ili na mimi niweze kuona vizuri. Yeah. Kifanya hivyo macho yangu yanaona vizuri sana, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Mstari wa 18. Anza kunisomea kama mtu amepata hapo. Mstari wa 18 usome umalize mpaka hapo mstari wa 22 hapo. Twende 18 anzie. Mwingine nitapeleka.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 13 mstari wa 18.
Ndiyo. Ndiyo.
Maandiko anasema ndivyo walivyotiishwa wana wa Israeli wakati ule,
Ndivyo walivyotiishwa. Hebu sema walitiishwa. Hebu sema walitiishwa. Ndivyo walivyotiishwa. Mtu aliyeokoka ameitwa kutiisha. Kwa hiyo wana wa Israeli walitiishwa. Ehe.
wakati ule wakashinda wana wa Yuda,
Wakashinda wana wa Yuda
kwa kuwa walimtegemea Bwana
kwa kuwa walimtegemea Bwana
Mungu wa baba zao.
Mungu wa baba zao.
Taendelea. Abiya akamfuata Yeroboamu,
Abiya akamfuata Yeroboamu.
akamnyang'anya miji Betheli na miji yake
Twende taratibu. Akanyang'anya mji Betheli,
na miji yake, na Yeshana na miji yake,
na miji yake, Yeshana na miji yake,
na Efrani na miji yake.
na Efrani na miji yake.
Wala Yeroboamu hakupata nguvu tena siku za Abiya.
Wala Yeroboamu hakupata nguvu tena siku za Abiya.
Kisha Bwana akampiga akafa.
Kisha Bwana akampiga akafa.
Ila Abiya akapata nguvu,
Abiya akapata nguvu,
akaoa
akaoa wake
wake 14,
14,
akazaa wana 22
akazaa wana 22
na binti 16.
na binti 16.
Na mambo ya Abiya yaliyosalia na njia zake na maneno yake yameandikwa katika kitabu cha maelezo cha nabii Ido.
Ndiyo, ndiyo. Amen, ishia hapo. Huu nataka nifundishe ushindi wa mtu aliye na Yesu. Ushindi wa mtu aliye na Yesu. Biblia inazungumza juu ya watu wawili. Israeli mnafahamu kwamba iligawanyika wakati wa Suleiman, watoto wake wakati wanatawala kuligawanyika wafalme. Alikuwepo Yeroboamu, Alikuwepo na Rehoboam. Mmoja alikuwa kaskazini, mwingine alikuwa kusini. Katika watu hawa wawili, ili waendelee katika haya mataifa, ilipaswa atakayeendelea ni mtu ambaye yuko na Mungu, anatembea na Mungu, anaishi na Mungu, anamtumaini Mungu. Mungu ni kimbilio lake. Maisha yake yote hayategemei kitu kingine chochote isipokuwa ni Mungu aliye hai. Sasa Biblia inazungumza wazi kwamba wana wa Israeli wakashindwa, wakatiishwa. Kutiishwa ni kushindwa, yaani manake kuna jambo ulikuwa unataka liendelee, unafeli kwa sababu kuna kitu chenye nguvu ya kukufelisha. Biblia inasema wakatiishwa, wana wa Yuda wakawashinda. Na unajiuliza kwa nini walitiishwa? Kwa sababu katika Yuda waliendelea kumtegemea Mungu wa mbinguni atendaye mambo makubwa. Wana wa Israeli ambao walikuwa pande nyingine kwa Yeroboamu kule, Biblia inasema kwamba wakashindwa kwa sababu kwao kulikuwa na kitu kinaitwa miungu. Walipoteza Mungu, hawakumtegemea Mungu, hawakusimama na Mungu, hawakumwona Mungu namba moja. Walianza kutegemea wanaye Mungu wanamtaja, lakini wanajaribu kufikiria, Mungu akishindwa nitashika hapa. Mungu hapa tukikuta tunashindwa tutategemea pale, tukikuta tunafeli tutaangalia macho pale. Lakini Yuda, Biblia inasema kwamba kwa sababu walikuwa na Mungu aliye hai, hawakukubali kutegemea chochote. Adui anapokuja walisema Mungu atatutetea. Magonjwa yalipokuja walisema Mungu atatutetea. Watu walipoinuka walisema Mungu atatutetea. Magonjwa yalipoinuka walisema Mungu atatutetea. Maadui wa kipepo walipoinuka walisema Mungu atatutetea. Wafilisti walipotokea walisema Mungu atatutetea. Watu wabaya walipoinuka walisema Mungu atakuwa pamoja na sisi. Na Mungu akiona moyo wa mtu aliyeokoka, aliye na Mungu ndani mwake, unamwangalia yeye kwa kila kitu. Jaribu linatokea, anasema hata kama kuna jaribu, sina Mungu mwingine wa kumtazama. Mimi nitamtazama Mungu tu, hata kama watu wote watageuka. Hata kama watu watageuka, wataonekana kwamba wote wanasema hatumtaki Mungu, macho yake anasema mimi nitafia Mungu, mimi nitategemea Mungu, mimi ninaamini nitafika kule Mungu amenipangia. Biblia inasema kwamba hawa Mungu akawa pamoja nao, akawa nyuma yao, akawasapoti, akawainua, akasimama nao, akawaangalia, akawaunganisha na upako wake. Mungu humtazama mtu ambaye anamtegemea Mungu kwamba atashinda hata kama kuna vita, hata kama mazingira ni magumu, hata kama mambo hayaendi. Kama moyo wako umeunga kwa Mungu kwamba Mungu atanitokea tu, wewe ni mtu wa kushinda. Haijalishi nini kitatokea mbele yako, utashinda tu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema wana wa Yuda kwa sababu ushindi wao walishinda kwa sababu walikuwa na Mungu. Anasema Mungu alikuwa pamoja nao. Angalia ule mstari wa 18 Biblia inavyosema. Hebu nisomee 18 hapo.
Ndivyo walivyotiishwa wana wa Israeli wakati ule, wakashinda wana wa Yuda, kwa kuwa walimtegemea Bwana Mungu wa baba zao.
Ehe. Ehe. Kwa kuwa walimtegemea Bwana Mungu wa baba zao. Wapendwa, nisikilize, nisikilize kanisa. Haijalishi ni mambo gani unaweza kukumbana nayo kwenye maisha, itategemea unamtegemea nani. Itategemea ni nani ambaye maishani mwako wewe ndo macho yako yote yako pale, unamtazama hata wakati ni mgumu, wewe unamwangalia yeye, ndio kitakachoamua maisha yako. Itategemea namna gani unamtegemea Mungu wakati wengine wanagongana, wewe unasema moyoni mwako kunasema ni nani? Biblia inasema waliwashinda wana wa Israeli kwa sababu Yuda walimtegemea Mungu wa baba zao, Mungu ambaye hana historia ya kushindwa, Mungu wao ambaye amewaahidi kwamba mimi nitakuwa pamoja na ninyi hata kama kutatokea shida, anasema nitakuwa pamoja na ninyi. Shida ya watu wa Mungu waliokoka wanafeli kwa sababu akipita kwenye changamoto macho yake yanageuka kuangalia kwamba hivi nikishindwa hapa nitamwangalia nani? Hivi hapa mambo yakiwa nani atanisaidia?
Ndipo wengi wanapofeli. Mungu anataka ukiokoka ujue, umwangalie, useme yeye ndo kila kitu, yeye ndo atanisaidia. Wapendwa katika Bwana, kuna wakati kwenye maisha njia haipo, unapambana huoni njia, unapigana huoni nani atakusaidia. Lakini Mungu anasema ushindi wao wana wa Yuda ulitokana kwa kumtegemea Mungu, kwa sababu Mungu yule alikuwa ni Mungu wa baba zao. Walishika agano, walishika vile Mungu alipiga vita kule nyuma kashinda. Wakasema hata sisi pamoja na vita, hata sisi pamoja na kwamba ndugu zetu wameinuka. Israeli wakajichanganya, wanaenda kupigana vita, kumbe hawana Mungu, wako kuabudu miungu mingine. Biblia inasema kwamba na ndipo Yeroboamu akapigwa na kushindwa vibaya. Anasema huyu mtumishi wa Mungu Abiya anasema akamshinda, akaanza kuteka mateka, akanyang'anya miji, akafanikiwa na Mungu akawa pamoja naye, kwa sababu Mungu aliamua kumbariki. Nisikize nikwambie, vita yetu tulionayo ni nyepesi ikiwa tutamweka Mungu mbele alafu sisi tukawa nyuma. Vita tulionayo ni ngumu ikiwa sisi tutakuwa mbele, Mungu tukamweka nyuma. Hebu tumfanye Mungu kuwa namba moja kwenye kitu kinachotufesi. Hebu tuangalie macho yetu kwa Mungu kwamba Mungu ni lazima uwe naye na historia, umjue Mungu mwenye nguvu. Sikiza niwaambie wateule, Mungu hajawahi kufanya, yani hajawahi kumwacha mtu aliyeokoka. Ni Mungu ambaye amefanya matukio. Useme Petro aliishije, useme Yohana aliishije, useme je, akina Elia waliishi vipi wakati wanakutana na magumu? Je, wakati wanapita Mungu alifanya kitu gani kwao? Nisikilize nikwambie, Mungu hutembea na mtu ambaye ameangalia historia ya Mungu wake. Mungu mimi ninayemtumikia ni Mungu ambaye hata niaibisha, hata kama itatokea namna gani. Mimi kuna wakati hata nikipita vita ninayozidi kwamba naona hii inanizidi, huwa nasemaga hivi, na ninachokwambia ndicho kiko. Nasema Mungu, hichi umekiruhusu, usingekiruhusu kisingenikuta. Nasema kwa sababu umekiruhusu na unajua ni mtumishi wako, basi najua ushindi upo. Maana wewe hatukimpiga mtu una sababu, pengine unaninyenyekesha, na kwa sababu unaninyenyekesha akili yangu imefika mwisho, siwezi kupigana. Mimi natulia na kusubiri, ukinimaliza kuninyenyekesha najua linatoboa. Usipingane na Mungu ukipita kwenye hali yoyote, wewe endelea kumwamini, usiseme ameniacha. Mungu hana kanuni ya kumwacha mtu aliyeokoka na moyo wake unamtegemea yeye, huwa anasimama naye. Na ombi langu asubuhi ya leo nasema Mungu asimame na wewe kwenye lile unaloliona ni gumu katika maisha yako. Asimame na wewe umuone wazi kwa wazi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akusaidie. Biblia inasema kwa nini Yuda walishinda? Anasema walikuwa hawajaruhusu miungu. Walikuwa hawajaruhusu kitu kingine ambacho ni kinaitwa Mungu kwenye maisha yao. Mimi nimejifunza, nisikilize wateule wa Bwana. Nimewaambia watu kwenye maombi hata hapo juu. Nimewaambia hivi kwamba kama unataka kushinda, jijue wewe ni wakifu. Ujijue kwamba mimi kwa Mungu ni wakifu. Kwa mfano mimi Kapesa, mimi niko wakifu kwa Mungu. Na nishajitoa maisha yangu yote kwamba Mungu nitafia kwako, nitakutumaini wewe, chochote kikija sina Mungu mwingine wa kunishika mkono ila ni Mungu wa mbinguni ndiye atanishika mkono. Kwa hiyo kwa sababu nimewekwa wakifu, na lazima Mungu atanitetea hata kama vita itakuja kama mlima, ninakwambia ataiyeyusha, kwa sababu hatutapigana, Mungu atatupigania kwenye vita yetu. Nasema vita ulionayo, acha Mungu uliyemwamini awe mbele yako katika jina la Yesu aliye hai, akusaidie. Anasema wakashindwa Israeli, wakatiishwa. Mungu ana tabia ya kutiisha kwa watu wake, anawatiishia maadui, yaani maadui wanatiishwa. Umeme umerudi. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Hebu sema amina, watu wa Bwana. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamtazama, Mungu wetu anayetisha, Mungu wetu ambaye hatishwi. Ukisoma Ibrania 12 anasema tumepokea ufalme usioweza kutetemeshka. Anasema ila unatetemesha. Anasema maana Mungu wetu anasema ni moto unaokula, ni moto unaolamba, ni moto unaoangamiza. Kila mshirika aliye hapa ananisikia, ambaye maisha yake na akili yake na mwenendo wake na kila kitu amefocus kwa Mungu, anasema Mungu, mimi macho yangu na akili yangu yote nimeingia mzima mzima, hata lolote likitokea wewe utanitokea. Nasema utapita jaribu, utavuka jaribu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Utapita jaribu, utaingia jaribu, utavuka jaribu. Mungu anatisha.
Mungu anaogofya. Hebu sema amina. Na ndio maana ukiokoka vizuri ukamwelewa Mungu wako, utakuwa unafanya vitu kwa akili, utakuwa unafanya vitu kwa ufahamu kamili. Hutakuwa unafanya vitu tu kama kurukia nyara. Utakuwa unawaza hivi hivi ninachotaka kufanya hivi kweli Mungu wa mbinguni ananiona hivi, niko sawa? Utakuwa unajipima na siko sawa. Utafanya kwa ubora. Hebu sema amina. Utafanya kwa nini? Kwa ubora. Hautafanya kama unamfanyia mchungaji, hautafanya kama unafanyia watu fulani. Utafanya kwamba niko kumfanyia Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Na mimi nasema Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, kama alivyowatiisha wana wa Israeli akawainua wana wa Yuda, nasema awatishe maadui zako, akuinue, haitegemei wakoje, acha uwe juu yao. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe chini, wewe uwe juu, maadamu umemtegemea yeye. Mungu yule yule aliyewatengeneza Yuda, mimi sina mashaka naye. Huyo huyo ndiye Mungu ambaye Kapesa atamuinua hata kama kuzimu haitaki, hata kama wanadamu hawataki. Mungu ndiye atakuinua wewe, hata kama watu hawataki, Mungu atasimama na wewe. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Atasimama tu. Nilikuwa nawaambia kwenye maombi waliohudhuria, na wabarikiwe wiki hili, mmenibariki, mmehudhuria asilimia nusu ya kanisa wote walikuwepo kwenye maombi, pengine robo tatu, maana walikuwepo wengi sana wanahudhuria. Niliwaambia hivi kwamba katika vitu ambavyo Mungu anataka tutembee navyo ni watoto wetu. Hebu sema watoto wetu. Nataka kusema kwa sauti, hebu sema ni watoto wetu. Shetani ana akili, anajua akigusa mtoto wako amekugusa. Baada ya kuhangaika na mambo ya ufalme, huwa anakuwa ameacha kidonda, maumivu moyoni mwako. Na ndio maana tulianza kuomba, tukasema hatuachi watoto wetu, hata kama umetolea sadaka, hata kama wako tumboni tuliombea, hata kama yuko shuleni tuliombea, hata kama alisoma hana kazi tuliomba. Tukasema tunaomba Mungu uwahamishe watoto wetu wawe kwenye viwango kama vya kwetu, hata kama walikosa uwasamehe, maana wewe Mungu hujawahi kuwasusia watu wako. Simama na watoto wetu. Tukasema kuna watu pia huwa wanapigana, wanataka mtu akiokoka awe chini tu, kila anachofanya wanamwekea mawazo ya kushindwa. Tukaomba tukasema kuanzia leo kanisa letu halitashindwa, maana Mungu yuko pamoja na sisi. Nasema usishindwe katika jina la Yesu aliye hai, uwe juu kwa jina la Yesu. Bwana akawatetea Yuda, akawa pamoja na anasema wakapata ushindi, wakateka miji, wakachukua mali. Walikuwa wanachukua ni mji kama Mwanza, wanachukua na vitongoji vyake, wanaviweka vinakuwa chini yao, na utajiri unakuwa juu yao, unakuwa wa kwao. Maadui wanapigwa na kuondoka. Leo nitangaze leo hii na mchana huu, ninasema kwa jina la Yesu aliye hai, kila adui aliyewaza vibaya juu yako, Mungu leo anaenda kumtiisha kwenye hii madhabahu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kila ugonjwa uliokuwa unataka kuingia, na ngoja Mungu autiishe kwenye madhabahu katika jina la Yesu. Kila adui aliyejipanga, Mungu atamtiisha katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akawa pamoja na Yuda kwa sababu Yuda walimtegemea Mungu aliye hai. Weka mkono wa kulia kifuani kwako. Weka mkono wa kuume kifuani kwako. Hebu sema amina. Kuna watu unakuta amelala kwenye ibada. Hebu weka mkono wa kuume kifuani kwako. Weka mkono wa kuume kifuani kwako. Sema amina. Hebu weka wa kulia. Nikisema kuume, mkono wa kulia kifuani kwako. Hebu sema Bwana Yesu. Hebu sema niko mbele zako. Ninakutegemea kabisa. Na ninajua wewe ndio kila kitu. Kama ulivyowatetea Yuda, ukawatiisha Israeli ndugu zao, kwa sababu walikuwa wamejichanganya, wamefanya mambo yasiyostahili. Mimi Bwana niko kwako. Hii ndio nguvu yangu niliyokuamini wewe, ya kwamba mimi niwe ninatisha vitu vinavyokuja kushindana nami. Nami kwa neno lako ninatisha kila mamlaka ya giza, kila nguvu za giza, kila pepo haribifu kwa jina la Yesu. Tangu sasa kila nguvu yoyote na ufalme wowote ukashuke chini, nguvu yako ikainuliwe. Ninaamini mimi ni wa tofauti katika jina la Yesu. Tangu leo Tangu leo, tangu leo, tangu leo, kwa jina la Yesu, mimi ni wa tofauti, mimi ni wa tofauti, mimi ni wa tofauti. Mkono wako Bwana uliosimama na Yuda ndiyo mkono wako utakaosimama na mimi, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ule mkono uliosimama na Yuda ndiyo mkono utakaosimama na mimi kwa jina la Yesu. Na kila ufalme wowote, na kila nguvu yoyote, na kila ugonjwa wowote, na kila mbinu yoyote, na kila kesi yoyote ya kuzimu, na kila vitu walivyovifanya, ishu za mizimu, kila mapepo, roho za uonezi, roho za uharibifu, ninazikatalia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe tayari kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe nguvu ya giza, ninakufuta, ninakuvunja, achia katika ulimwengu wa roho, achia kwa moto mkali, achia chochote. Kama Biblia inavyosema, Mungu alikuwa pamoja nao, Mungu wa baba zao, Mungu waliyemtumikia baba zao ambao walishinda vita, ndiye Mungu aliyekuwa pamoja nao. Wewe ndiwe Mungu, hujawahi kubadilika, kwangu hautabadilika. Upo leo, upo kesho, upo kesho kutwa. E Bwana, ninakusihi katika maisha yangu, naomba onekana, naomba nitetee,